Siku akifariki, kaburi lake ama mwili wake uje uagwe katika uwanja wa Anfield. Sasa Alexander Arnold akawa anasema kwa sasa anatakiwa kutafuta changamoto nyingine kwa sababu aliyoyafanya makubwa ndani ya Liverpool yanatosha zaidi Liverpool kuwapa kila alichowapa, lakini bado ni sehemu ambako ataendelea kupapenda kuliko sehemu yoyote. Akauliza swali, anakumbuka nini ambacho amekifanya kikubwa? Akasema mfano msimu huu amesaidia assist 5, lakini ametengeneza nafasi ambazo hazikutumiwa, nafasi 89, nafasi nyingi sana. Sasa kwa Joshua, kama akimaliza vizuri hizi mechi kwenye kiwango hiki ambacho tulikuwa tunakizungumza, kuna possibility naye akawa
Basi leo tu huenda imekuwa hivyo.
ni miongoni mwa wachezaji ambao watatamani kusa. Imenikumbusha scenario ambayo alikuwa anazungumza Trent Alexander.
Sawa. JKT leo walikuwa bora kiasi gani katika mchezo dhidi ya Simba?
Ahmed Ally na lazima nimpongeze kwa namna ya game approach ambayo alizungumza nayo, alikuja nayo kwenye mechi kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, lakini pia lazima tuwapongeze Jeshi la Kujenga Taifa limetengeneza uwanja mzuri sana, lakini si tu kwa maana uwanja mzuri, kuangalia hata square meters, ule uwanja mapana yake ni makubwa hata kuliko dimba la KMC. Mpira ule ulikuwa unachezeka, unaweza ukakimbia kutoka katikati kumfikia golikipa ni mbali sana. Ni moja ya uwanja ambao mimi nimeupenda, ingawa ukijaribu kuangalia kwenye baadhi ya maeneo bado unakuta ulikuwa unaona bado uwanja unatengenezwa, bado kuna baadhi ya majukwaa hayajakamilika, lakini lazima tulipongeze Jeshi la Kujenga Taifa kwa namna linavyopambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda katika ubora ambao ni mkubwa zaidi. Ahmad Ally leo alikuja na ubora mkubwa sana kwenye eneo lake la kujilinda, lakini golikipa amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la saving, ila ujio wa wachezaji wake hususan waliokuwa wanajilinda na watu wanaokaba eneo la ukabaji. Kumbuka mtu kama Maka Mwaruis, mmoja ya mchezaji ambaye yeye alikuwa kwenye dimba la katikati, alifanya kazi kubwa sana. Songo Edward, mmoja wa wachezaji ambao possibility na ubora wao ulikuwa ni mkubwa sana. Chuya na baadhi ya wachezaji kama Hassan Dilunga, baadaye anakuja kuingia mchezaji wa zamani wa mnyama Hassan Ndemla katika ubora mkubwa. Maana yake nini? Wachezaji ambao leo walikuwepo kwenye kikosi cha JKT walikuwa walau wako tayari kutoa nishati ya zaidi ya 80% kwa dakika karibu 90. Nilikuwa najaribu kuangalia takwimu za wachezaji. Wachezaji wa JKT leo wamekimbia kwa kila mchezaji wastani wa asilimia zaidi ya 55 kabla.